Yaani hapa ni uwanja wa D1, kama unataka kujua usijiulize maswali mengi mwanangu. Huu ndio uwanja wa D1 sasa baada ya ushindi. Majirani wanaangalia tu kama hawaoni. Mashabiki wanapata raha na burudani. Huu ndio mpira biriani. Hili ndio kabumbu sasa, ili ukilisikia pengine usiulize. Ni D1 baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya watani wa Jiashe Bilombe. Show inaendelea moja kwa moja kwenye uwanja huu. Unaambiwa ukisikia raha hii ni raha na hii ni burudani. Kabumbu ni mchezo wa starehe sana, lakini pia mchezo ambao una maumivu. Hey. Kama unataka kujua, hii ni hali halisi ya uwanja wa D1. Uwanja wa D1 watu wanavaibuka tu hivi, mashabiki wanapata raha kweli kweli. Yaani hali halisi inaonyesha jinsi mashabiki wanavyopata raha. Hali halisi ya uwanja ndio hii sasa, mashabiki tu wanapata burudani. Yaani ukisikia mpira biriani bwana, na huu ndio mpira biriani sasa huu. Kabumbu biriani, show show kweli kweli. Upande wa pili watani kama wamechechemaa hivi, burudani kweli kweli. Upande wa pili hao ndio mashabiki sugu sasa wa hii timu, na ukisikia wengine utakuwa umedanganywa tu. Yaani hii ni show kweli kweli na ni burudani tosha
Wabembe!
kweli.
Inatosha hiyo.
Yeah, huyu bwana ni yeye Madini bwana, ni yeye Madini ambaye anakuambia timu ya Wabembe bwana 2-0.
Wabembe!
Yeye Madini, una kipi cha kuzungumzia dabi ya leo ambayo tayari imetamatika kwa dakika zote 90 na haikuomba extra time, mabao mawili upande wa timu ya D1?
Dabi ya leo ilikuwa ni full moto. Dabi ilikuwa ni moto kwa upande wetu na tumewalaza wale makoro wale wamelala.
Moto kweli kweli. Ya baada ya kuwalaza makolo, sasa una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na mechi ambayo inakuja ya hatua ya nusu fainali mchini kati ya Hodari na timu ya Ghetto Boys?
Yes. Mechi ya inayofuata tunasubiri mshindi apatikane kwa sababu timu zote mbili ziko vizuri. Kwa hiyo tunaombea Mungu mshindi apatikane tukutane naye sehemu ya nusu finali.
Yes, unahisi labda uliona performance dakika zote 90, unahisi una kipi cha kuambia timu ya D1 lakini pia mashabiki sugu wa timu ya D1?
Dakika 90 zimeenda vizuri.
Yes sir.
Mechi ikaenda vizuri.
Okay.
Mashabiki wote wa D1 walikuwa na vibe kubwa sana, wachezaji walitufurahisha na naomba mechi inayofuata wazidishe zaidi walivyotuonyesha leo.
Okay. Yeah. Yes, una kipi cha kuongea kuhusiana na huu mchezo ambao ulikuwa ni wakata na shoka kweli kweli?
Mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu sana kwa Mungu, maana ni dabi, dabi ni mechi ngumu.
Okay.
Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu, lakini Mungu amesaidia, amebariki, matokeo tumeyapata na ushindi mzito sana.
Aya. Okay. Yes, kila laheri. Lakini pia brother, una kipi cha kuzungumzia?
Asante sana.
Tunaangalia kamera hizi kuhusiana na huu mchezo.
Mimi kwa kweli nafurahi sana kwa timu yangu naipatia ushindi.
Okay, una kipi cha kuambia mashabiki aidha wachezaji wote kwa ujumla wa timu ya D1?
Ningetaka tu aendelee hivyo hivyo kutoka hivyo.
Yes, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na Jiashe Bilombe ambao tena wamelala?
Tunawajua hao na wake zetu hao wenyewe. Tunaabudu tu.
Mmewaoa tayari, ni masuala ya muda tu.
Ndio. Ndio.
Basi nikutakie kila laheri.
Asante baba.
Haya, hali halisi ya uwanja wa D1, mashabiki wa timu ya D1 wanapata burudani kweli kweli. Lakini pia hapa ni sehemu ambayo wote wawili wanachangia huu uwanja, wote wawili wakiwa ni watumiaji wa uwanja huu kwa ajili ya mazoezi. Yes, pia ni bimdada huyu ambaye unamuona akiwa anapata burudani kweli kweli baada ya timu ya D1 Kuserebuka hivyo kwa mabao 2-0. Unaambia warembo hawa wanapata burudani, lakini pia huu ndio mpira brother. Ukisikia football is a fair play game, lakini mchezo wenye maumivu zaidi. Dada, una kipi cha kuongea kuhusiana na timu ya Jeshi ambayo wamepoteza tena leo?
Na kitu cha kuongea, maana sisi walikuwa wanasema sisi ni wake zao, ila sisi leo tumewaoa.
Kwa hiyo mmewaoa. Una kipi cha kuwashauri labda kuhusiana na huu mchezo wa dabi?
Wacha mdomo.
Tatizo inakuwa ni kamdomo.
Wale ni mbwa tu, atabaki kuwa mbwa.
Lakini tukirudi pia upande wa timu ya D1, una kipi cha kuambia kuhusiana na ligi ambayo bado inaendelea?
D1 Waongeleke na ongera zao. Sisi tumezidi sana kuwapenda D1.
Shabiki wa timu ya D1, unahisi ligi hii labda itakuwa ni nafasi kwenu kuweza kuchukua ubingwa round 4 ya ligi ya Kasako? Yaani wewe unachokitaka. Yes sir. Unasikia burudani hii, ndio kabumbu, huu ndio mpira. Bado mashabiki wanakula maudambwi. Wanakula maudambwi na tupo live Marechal TV, Captain Edmi Lagoso ambaye anakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka huu uwanja wa D1, uwanja ambao mara nyingi sana hatujauzoea kwa ajili ya matangazo ya mechi live za round 4 ya Kasako, na ni Kasako ya tatu na ya nne. Jashe Bilombe analambwa dhidi ya timu ya D1 Umoja. Unaambiwa mtoto hatumwi dukani, na hii ndio kabumbu brother. Fanya kama una like, una share, una comment, lakini pia una subscribe Marechal TV kwa ajili ya kupata updates kutoka Marechal TV.